Matatu culture in Kenya is untouchable. Let me tell you, Maina.
What did you think you would be when you grew up?
I was thinking to be a doctor or somebody, but when it comes to studies and going to school, I just have to so bad, I can't even imagine.
So pale hivyo KICC kulikuwa na event fulani specifically ya matatu culture. Kulikuwa na launch ya matatu fulani inaitwa Mood. Naona nikisema matatu namaanisha nganya. Zile zenye zimepimpiwa nini nini ziko fiti. So hiyo ni culture fulani yenye Kenya ndo the leading country in the world. Hadi ile ya Jamaica mti yangu haifikii ya Kenya. Hii ya Kenya kuna venye there is something with it. Napata so George Ruto, ule kijana ya Ruto, ako among the people wenye wana support matatu culture. So hiyo event huyo George Ruto alikuwa na launch nganya yake specific inaitwa Mood, of which wasee wali turn out wengi sana mtu yangu, just to support the matatu culture. Ile haikuwa political rally, haikuwa nini, ilikuwa sherehe. Na ndio maana unapata juu matatu culture is bigger than a person. It's a culture. Culture ni kitu yenye hata mtu mmoja akinyuria, culture itaendelea. So kwa wale wasee wenye walikuwa wanasema, "Oh, why are you supporting the son of a president and you don't like the president?" It's not about politics, mtu yangu. Unaona? Ni about hiyo culture. Sisi hapo KICC tuna focus kwa hiyo culture. Kumbuka hiyo si nganya ya kwanza ukijana na launch. Akona yake ingine bado inaitwa Manifest. Of which hiyo Manifest kuna mangori imepatikana mingi sana. Sana sana mambo na overdriving, overspeeding, reckless driving, some accidents, unaona? Yeah, but sasa matatu culture is not about breaking the law. Matatu zitasonga kwa utaratibu na vitu zitakuwa fiti. So bado kuna wasee wamelia shida ma NTSA nini nini, wasee wana question, wanauliza mbona wana allow hiyo event ikue na inaleta inconvenience kwa traffic. So kuna a lot of questions, unaona, but kitu main hapa ni sisi tunaangalia ni culture. This is a culture. We must embrace a culture. Unajua there are some people wenye walitaka tufute culture zetu. Hiyo ndio furaha yao. Sasa tukiembrace hizi culture, no matter ni nani ndo anasimamia, mtu yangu, that's the best way to go. Penye tu nimeona wamechoma ni venye ati walileta pastor aiombee ndo gari iingie sasa kwa streets. Hapo mimi naona ulichoma kwa sababu hizo agenda hizo mulikuja nazo, mzee wako alikuja na hizo agenda hizo za makanisa kanisa, na tunaona yeye ni mtu tofauti sana na hizo agenda zenye alileta. But anyway, matatu culture to the world. Unaona hiyo Mood to the world, Manifest to the world na zile zingine zote. Unaona, no matter tribe, no matter age, no matter sijui political difference, ikifika ni culture. Unajua kuna vitu zingine zenye kama niliwahi gundua kwa hii dunia planets ni kadhaa, si ndio? Na kuna rivalry kwa hizi ma countries nini, pata kuna Russia, kuna US, kuna China. Unaona? Kuna venye wote hawaelewani fiti. But ile place inaitwa sijui Great Wall ama Great Ice, unaona? They both came together na wakaagree a place to protect. Unaona, even if we are in war, we must protect this Great Wall ama Great Ice. Ile yenye iko huko sijui ni Antarctic.
Unaona? So inamaanisha even in war kuna vitu zingine kwanza mnafaa mzi protect. Sasa kama culture, kama nini, unaona? Alafu sasa hizo indifference zetu sasa tutazileta baadaye kwa mavitu zingine. So kitu imekuwa ikitrend ni hiyo mood, hiyo nganya hiyo. Launch ilikuwa pale KICC. Ukiwa ukijua ni moto na matatu culture mtu yangu to the next level. Because ukiona tu numbers zenye wasee wame turn out unaweza dhani ni political rally. Numbers tu za wasee wame turn out na ni vijana, ni watu young. Unaona wana embrace hiyo culture ya matatu.